Hotuba yake Mahmud baadaye, lakini kwanza tuelekee kule Kilifi ambako familia za waathiriwa watatu walioangukiwa na ndege ndogo katika eneo la Kwachocha huko Malindi zinalilia kulipwa fidia. Familia hizo zinasema kwamba zinahangaika kwani watu hao ndio waliokuwa tegemeo kwao. Watatu hao walioangukiwa na ndege hiyo walipokuwa wanaelekea mjini Malindi.
Na tangu mwaka uanze, huu ni mkutano wa kwanza.
Tulikuwa tunatarajia kiongozi afike
Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, Mfalme wa
Nitahakikisha kwamba ile familia ya marehemu, sio Felix peke yake, wote waliohusika katika ile ajali, kwa sababu wote ni Waganda. Huyu ni wa hapa mashamba, yule mwingine Mtakatieni, mwingine ni wa kule maziwani. Tutahakikisha kwamba serikali lazima ilipe fidia kwa hili, na zile njia nimeshasoma, nimejua. Kwa hivyo baada ya familia wamekaa wamemaliza, kwa sababu sahihi ni muda wa majonzi, tutajua jinsi gani ya kufuatilia hili jambo, lakini kuhakikishia tu ya kwamba fidia kwa jamii na familia lazima itafika.
Najua wako na maswali, dadi hatumuoni yuko wapi? Na hata huyu mdogo akilala akiamka, hata asubuhi ameamka ananiambia dadi, dadi, dadi. Na akiangalia kwa picha, alipiga video hapo akiangalia ni yeye tu nakulia mama dadi, mama dadi. Hata saa hii ameondolewa, yuko kule kwa jirani, ndo na mimi nimetulia. Kwa hivyo sijui nifanye nini, sijui niseme nini, kwa sababu mambo ambayo yametokea sielewi, nimechanganyikiwa. Na hata watu wakizika hapo ataondoka na nitaachwa peke yangu, sina kazi. Nilikuwa nimemtegemea yeye, ni huu mwaka ndo anifungulie biashara.
Kichwa.